Doonaynaa.
Basi asanteni sana, tafadhali tuketi chini kwa sababu ya masaa. Kwanza wacha nichukue nafasi hii tena niwashukuru watu wa Mandera. Tumeketi chini hapa masaa mengi na tumeongea, nimewasikiza kwa makini mawazo yenu, fikra zenu, mapendekezo yenu ya vile mungetaka serikali yenu ikiundwa tarehe 9 mwezi wa 8 ishughulike na mambo ya maendeleo ya sehemu hii, ishughulike na mambo ya uchumi wa Mandera County. Mimi nataka niwashukuru sana, tumewasikiza kwa makini, tumeyanakili vile mumesema ya kwamba mnataka biashara yenu iendeshwe kwenye mahali ambapo inafaa, tuwajengee masoko, tuhakikishe ya kwamba iko na vifaa ya kutosha, tuhakikishe ya kwamba kuna pesa ya serikali ambayo haina riba, ndio muweze kufanya biashara yenu vile mngependa na vile dini yenu inakubali. Mumetueleza ya kwamba mnataka mambo ya kilimo ya sehemu hii. Mahali mnafanya kilimo ni mahali padogo. Tumekubaliana ya kwamba mnataka iongezwe ardhi ambayo mnafanyia kilimo kutoka ekari chache 3,000 pale Border Point 1, na vile vile tuongeze ekari nyingi. Muko na millions of acres katika Mandera County, na mngependa tushughulike kuwapatia maji, maji ya irrigation, maji ya mifugo, maji ya kunywa nyumbani kupitia kwa mpango wa dams, underground water na zile nafasi zingine tuko nazo hapa Mandera, ili tuwasaidie kupanga mambo yenu ya kilimo na ufugaji. Na isikome hapo, pia tuweke katika mpango ya value addition na agro processing, chakula ambayo itatumika hapa nyumbani na processing iweze kutupatia masoko ya kitaifa na masoko ya kimataifa. Mambo ya nyama yenu, mambo ya ngozi na mambo yale mengine yote tumekubaliana hapa tuwe na slaughterhouse, na hiyo slaughterhouse iweze kutupatia mapato zaidi kwa ile mifugo ambayo tuko naye hapa, kama ni ngamia, kama ni mbuzi, kama ni kondoo, kama ni ng'ombe and all the other livestock products that we have katika kaunti hii yetu ya Mandera. Mumetueleza vile vile mambo ya barabara, zile barabara zote ambazo tumekubaliana na watu wa Mandera. Waswahili wanasema ahadi ni deni na dawa ya deni ni kulipa. So I want to give you my word and my commitment that ile mambo yote tumekubaliana ya barabara na zile zingine zote tutayatekeleza na tutayatimiza kwa mapenzi ya Mungu, ili Mandera, wakati Kenya inapiga hatua ya kwenda mbele, Mandera isibaki nyuma, tutembee pamoja. Nimewasikiza kwa makini mambo yenu ya usalama wa sehemu hii, vile mngetaka boda zetu zifunguliwe, biashara iendelee wakati tunashughulika na mambo ya usalama ya sehemu hii. Yale mambo ndugu yetu Aden Duale amesema, hakuna katiba, hakuna sheria inayoruhusu Mkenya ati apotee. Tunakubaliana ya kwamba kila Mkenya is innocent until he is proven otherwise. Hakuna Mkenya ati anapatikana akiwa guilty tayari. So nakubaliana na nyinyi, mambo ya extrajudicial killing is against the law, is against the constitution and must stop and will stop. Nyinyi mnanielewa? Vile vile Tukubaliane pamoja na nyinyi ya kwamba uraia katika Kenya, hakuna uraia mara mbili, uraia ni mara moja. Mtu wa Mandera ni raia kama mtu wa Eldoret, kama mtu wa Kisumu, kama mtu wa Nairobi. Vile wanashughulikiwa na ID na passport mahali pengine pote, hivyo ndivyo kila Mkenya anapaswa kushughulikiwa. There must not be, there must not be, and there must never be two sets of laws for different categories or different people in Kenya. We have citizens of the Republic of Kenya and we do not have categories of citizens. Hatuna citizen A category na citizen B category. We don't have that categorization in the constitution or anywhere in the Republic of Kenya. Tunaelewana ndugu zangu?
Yes.
Mimi vile vile nataka niwaambie watu wa Mandera hapa tushirikiane. Vile mumenionyesha ya kwamba nyinyi ni marafiki, na mimi nataka mjue nyinyi ni marafiki zangu mara mbili ya vile nyinyi ama vile nyinyi vile mimi ni rafiki wenu. Na mimi nataka niwahakikishie kwamba tutatembea hii safari pamoja. Mwisho, mimi nataka muelewe hivi. Mungu anatumia njia nyingi kuonyesha nyinyi nani rafiki wenu wa kweli. Ile mipango yote tumepanga pamoja na nyinyi hapa, mmesikia Robo amesema tunajenga sewage na maji ya Mandera, tumeweka bilioni 2.5, na hiyo mpango tuliweka 2016. Tulianza hapa barabara ya Fino kwenda Lafe kwenda mpaka baadaye itafika Elwak. Hata ingawaje iko na matatizo kidogo, lakini hiyo barabara imeanza and we are going to complete that road. Vile niliwaahidi, I intend to keep that promise ya kwamba barabara kutoka hapa Mandera all the way mpaka iungane na Nairobi pale Isiolo lazima ijengwe, kwa sababu for once tunataka kufungua Northern Kenya kupitia kwa hiyo barabara na kupitia kwa zile other facilities ambazo tutakuwa nazo katika sehemu hii. Na mimi nataka mjue ya kwamba mbali na changamoto tulizo nazo ya hapa na pale, sisi wote sio tofauti, sio sawa, watu wengine ni tofauti. Ningependa tu niwaeleze watu wa Mandera mambo mawili ama matatu ambayo yataleta hasara kubwa. Ninyi ni Waislamu na nyinyi ni watu ambao mnaamini kitabu vile sisi Wakristo tunaamini kitabu ya Mungu. Si namna hiyo? We are the people of the book. Kitabu yenu ni Qur'an, kitabu yetu ni Biblia. Lakini kitabu ni kitabu. Si namna hiyo? Biblia inasema mtu muoga hawezi kwenda mbinguni. Iko hasara kubwa sana kwa uoga. Utakosa ya dunia na ukose ya mbinguni. So tafadhali, nataka niwaulize ndugu zetu viongozi, tusiuziwe uoga mpaka tukasahau ya kwamba kuna Mungu mbinguni. Tuamini Mungu, tusikubali kuabudu binadamu. Ukiona viongozi wengi, ukiona mtu mzima anaenda kuita mtu mwingine baba, hana uhusiano na yeye, hajulikani na yeye, mtu tu ya kuhangaika hii dunia. Unaona mtu mwingine ameenda kumpigia magoti ya kibaba. Hiyo ni ujinga ambayo haina hata kifani. Sijui kama tunaelewana. Tunaelewana? Mimi nawauliza watu wa Mandera kwa unyenyekevu mkubwa, Yule jamaa ambaye mimi nashindana na yeye amesema ati watu wa Mandera hawafai kupata ile pesa wanapata wakati huu kutoka kwa serikali ya kitaifa.
Kabisa.
Amesema hajasema?
Amesema.
Alisema mchana ama alisema usiku?
Mchana. Kiambu.
Alisema kwa microphone ama alisema kwa masikio ya mtu? Si alisema kwa microphone? Sasa mimi nataka niwaulize nyinyi watu wa Mandera, hii siasa ni maslahi. Siasa si urafiki, siasa si mapenzi, siasa si sura, siasa ni maslahi. Sasa wewe mtu ya Mandera, hasa wale walio viongozi, nataka muwaulize, huyu mtu wa vitendawili mnatusukumia atutupigie kura ni yule ambaye amesema watu wa Mandera hawafai kupata pesa,
Ama ni mwingine?
Ama ni mwingine? Si ni huyo? Si ni huyo? Sasa wewe mtu ya Mandera, ukienda ukapiga kura yako kwa ule mtu amesema anataka kupunguza pesa inakuja Mandera, si hata wewe unapaswa kuchunguzwa kichwa kama kichwa yako inafanya kazi vizuri ama namna gani? Na hawa watu ambao wanaunga mtu ya kitendawili, wacha Wakenya wengine, pengine Wakenya wengine wako na sababu nyingine. Mtu ya Mandera ako na sababu gani? Hajapanga kujenga barabara, Hajapanga kujenga stima, hajapanga mambo ya maendeleo, madrasa hajashughulika naye.
Ajabu.
Ile amefanya ni kusema pesa ya Mandera ipunguzwe, alafu wewe unaenda kumpigia kura.
Wajinga tu. Wajinga tu.
Si ni upumbavu ile ya mwisho kabisa. Iko ugonjwa, iko dawa ya ugonjwa kama hiyo?
Kibabu tu.
Sijui kama tunaelewana watu wa Mandera. Sasa sikizeni, ndio mjue ya kwamba sio nyinyi peke yenu. Hiyo nilishawaambia. Sijui kama tunaelewana. Ndio msijue, ndio msifikirie kwamba nyinyi mko peke yenu. Huyo mwenye alisema watu wa Mandera hawafai kuwa na pesa ile wanapata, alikuja akasema wale watu wote wanafanya biashara, wanafanya ujenzi, ati wanatumia wheelbarrow sijui mkokoteni na nini, akasema hata hawa ni takataka. Jana isitoshe amesema ya kwamba wale wafanyabiashara wa mambo ya clothing na mitumba kama vile Teresia hapa, ati hawa wanafanya biashara na bidhaa ya maiti. Mimi nataka niwaambie watu wa Mandera, lazima tuwe waangalifu kabisa kama watu wa Kenya, kwa sababu hii siasa ya madharau na kiburi ya watu wachache lazima tukomeshe kwa hii uchaguzi. Huwezi kuwa na madharau kwa watu wa Mandera, hawafai kuwa na pesa. Ukawa na madharau ati unaita biashara ya watu wengine sijui ya mkokoteni, sijui ya bodaboda, ati ni takataka. Saa hizi kiburi imepanda mpaka unaita watu wa mtumba ati wanafanya biashara na mali ya maiti. Mimi nataka niwaambie wale wafanyabiashara wa mtumba karibu milioni 2 katika taifa letu la Kenya ya kwamba hakuna vile biashara yao itapotea. Mimi nataka niwaeleze hiyo biashara yao kupitia kwa ile bottom up economic model, hiyo biashara yao ndio itakuja iwe biashara ya cottage industry, ndio itakuja iwe biashara ya textile, ndio itakuja iwe biashara ya manufacturing, iendelee iwe biashara ya industry, washone mpaka wakuwe katika ile kiwango ya wale ambao wanajulikana kimataifa, wale wanafanya style, wale wanafanya design, wale madesigner wa kimataifa. Tutaikuza kutoka mitumba mpaka ifike designers kupitia kwa bottom up economic model, tukitumia vijana wetu ambao wamesomea ufundi na teknolojia kwa TVET Ambazo tumeanzisha karibu 150 katika taifa letu la Kenya. So we want our business people in the clothing subsector, whether you call them mtumba or whatever you want to call them, those are the catalysts that will catalyze and will invest and will be the entrepreneurs that will grow our textile sector all the way to designer models in the Republic of Kenya. The trickle-down mentality that informs the reasoning of some of the people in our politics is what has destroyed Kenya, is what has held this country hostage, is what has made the potential of Kenya never to be realized, because there are people who never understand that you can grow very small enterprise into giant corporations. Nyinyi mnanielewa watu wa Mandera? So mimi nataka niwahakikishia kwamba hii uchaguzi ambayo tuko naye tarehe 9 mwezi wa 8 ni uchaguzi wa kumaliza kiburi na madharau ya watu wachache, wajue ya kwamba Kenya sio ya Wakenya wachache, Kenya ni ya Wakenya milioni 50. Watu wa Mandera, mtatusaidia kwa hiyo kibarua? Mtatusaidia kwa hiyo kazi? Tutaungana pamoja. Ndio sababu mimi nimekuja hapa. Yale maneno yote tumeandikiana, tumeongea hapa, tutaandika sasa kwenye chata, na hiyo chata nitarudi hapa Mandera tena nikuje niweke sahihi mwenyewe hapa kwa kiwanja. Ndio wakati wewe mtu wa Mandera unaenda kupiga kura, unaenda kupiga kura ukijua ya kwamba kura yako itakutengenezea barabara fulani, itakutengenezea maji fulani, itakuwekea pesa kwa biashara yako, itahakikisha kwamba inajengwa soko mahali utafanya kazi, ili viongozi wote wakahama, nyinyi mkakaa steady. Nyinyi watu wa Mandera mtatengeneza historia. You are actually going to make history. Kwamba watu walijua kuliko viongozi wao. So mimi nataka niwashukuru sana, nataka nishukuru viongozi wote, nataka nishukuru my friend Nur, nataka nishukuru ule senator wetu ambaye anatafuta kiti ya senator, bwana majority leader and your team. Nataka nimshukuru huyu mama shujaa, yeye peke yake kwa wabunge wote wa hapa alikataa kununua uoga. Na nishukuru wale viongozi wote, na nishukuru rafiki yangu bwana Robo ambaye mmesikia sasa anataka kuwania kiti ya ubunge kule Nairobi. Mtampatia maombi yenu na dua, mtamwombea dua apite, si namna hiyo? So na wale watu wametoka nyumbani kule Eldoret, asanteni sana kwa kuniombea kura. Nyinyi watu ni watu wazuri, sawa sawa. So nitasaidia huyu huko Nairobi, sawa sawa. Asante sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Asalamu alaikum na Mungu awabariki sana. Thank you. Hiyo maneno itapangwa, hiyo maneno itapangwa, hakuna shida, itapangwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu alaihi wa sallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam. Tafadhali naomba viongozi watu wa Mandera, tafadhali tukae kidogo, and then baada ya maombi turuhusu Your Excellency aende, and then tutaenda. Tafadhali heshima, tafadhali sana.
Bismillahi rahmaani rahiim. Tawfiiq Allahna waafajiyo, amiin dhaha. Tawfiiq Allahna waafajiyo, amiin dhaha. Dembigeena Allah dhaafo. Dembi war amiin ma dhahayside. War dembigeena Allah dhaafo. Dembi waalidkeena Allah dhaafo. Kulanka Allah nagu cafiyo. Siyaasadda maslaxada la sheegay Ilaahay subxaana wa tacaala si maslaxa Allah nagu dhameeyo. Ninkaasi ninka la yidhahdaa Bara Ducaale waa nin ducaysan, waalidkiisa u duceeyey. Maca daalika ninkaas Bara Ducaale mid maqlaa malaynaa. Bara Ducaale mid maqlaysaa malaynaa. Nin ducaysanaa tahay, hooyadaa kuu ducaysay, macallimiinta dugsiyada kuu duceeyey. Berritan waxaan rabaa hadduu Ilahay yidhahdo in xagga ka duceeyo, intan inaan ka duceeyo hadda. Waxaan rabaa dugsiyada macallimiinta in Ilaahay subxaana wa tacaala kor idiin qaado, dugsiyadaas kor ha loo qaado, macallimiinta ha laga warqabo, dembigana la dhaafo. Amiin ah. Kulanka Allah nagu cafiyo, Ilaahay hana cafiyo. Wabillahi tawfiiq. Subxaanaka allahuma bihamdika, nashhadu an laa ilaaha illa anta, astaghfiruka.